Fanana na wewe. Sasa kwani shida imekuwa aje?
Mimi hakuna kitu najua.
Aha.
Ile kitu kubwa yenye najua ni eti kuna mtu anafanana na mimi na wanasema ni mimi naua.
Anafanana na wewe lakini mnafanana kabisa. Sasa wewe umeona?
Niliona hata leo tena nimekuja nikawambia tu mi nikamwambia tu wanionyeshe tu tena.
Na mama yako yuko wapi?
Mama yangu ako Kirinyaga sahii.
Na tunaweza muona aje? Nataka tuone mama yako ndio tujue ukweli zaidi. Manake unajua unaweza kufa kwa ajili ya unaweza kufa bure, unaweza kufa kumbe mtu kumbe sio wewe. Unajua unaweza kufa.
Najua.
Na sasa mbona sasa mnafanana hivyo? Kama mama yako alikuwa na twins angekwambia tu, hebu uliza mama yako, tunataka kuona mama yako. Tafadhali tuambie ukweli, manake hiyo mambo inaweza kuwa ngumu uliwe huko bure. Sisi hatutaingililia, manake wao wanafanya kazi nzuri na tuliona venye ule mwenye mnafanana naye anaua watoto vibaya kabisa na anakunywa hadi damu.
Hata mimi ndo nashangaa sasa. Alikuwa ameniambia mambo ya mama yangu nikawaambia mimi hakuna kitu nimekataa. Wakitaka kama ni mama yangu anataka waende waone, iko tu sawa juu I don't know what they're talking about.
Eh.
Actually, mi nilikuwa nimekuja to consult them because I thought it was just a movie.
Eh.
So mi nilikuwa nashangaa mbona wanatumia sura yangu na hata hawajaniambia.
Eh.
Unajua siku hizi watu hutumia hata mask.
Najua lakini mimi mnafanana, kusema ukweli mnafanana. Sasa mimi nataka ulize mama yako kama mlikuwa twins tujue.
Sasa
Maanake hiyo maneno itaelekea mahali pabaya na utauliwa bure, matisa tutaingililia. Tunataka tukusaidie. Kama we ni huyo huyo tujue. Kama sio wewe pia tujue. Tunataka wazazi wako na yule sio baba yako, si ndio?
Ni babangu mlezi.
Yule sio baba yako, si ndio? Yule Jaluo. Eh. Ya sasa wewe fanya hivi, hakikisha tumeona mama yako ili hiyo mambo ikuwe sawa. Mama yako ndio atatuambia ukweli. Kama mlikuwa twins tutajua. Kama mkuwa twins itakuwa sasa ni wewe. Ama namna gani?
Ni sawa, lakini shida ni brother yangu.
Eh. Eh, brother yako amefanya nini?
Huyu anasema hataki mama yangu aonekane, sijui kwa juu nani alikuwa amesema anataka waende wamhoji kwa kamera na hiyo mambo za kamera.
Eh. Huyo mama yako tutamtafuta. Wewe hakikisha tumepata mama yako. Hiyo mama yako ndio itakutoa hapo. Kama sio yeye, hapo itakuwa ngumu sana kutoka. Maanake sisi hao wajamaa wanatusaidia sana. Maanake wahalifu wamekuwa wengi. Ungeona venye hao wana huyo alikuwa anaua mtoto mle, huyo mlikuwa mnafanana naye, hata ungeshangaa. Mnafanana kabisa. Mnafanana bwana.
Lakini mi hakuna kitu yenye nimekataa.
Eh.
Unaweza hoji mamangu na msimweke kwa kamera.
Mama yako lazima tuone face to face. Dangulo lazima aone mama yako face to face. Hakuna mambo ya kamera, mambo ya kwa simu, hiyo hatuwezi. Lazima.
Kama ni face to face ni sawa, haina shida. Shida yangu ni hiyo hii mambo ya kuexposiwa tena kwa kamera.
Eh.
Hiyo ndio kitu yenye naona sasa itaniletea shida.
Kuexpose mama yako.
Kama unataka nimpeleke, niwapeleke. Hata nyinyi wote mkitaka mkuje niwapeleke kwetu. Mimi bora mambo za kamera ndo mimi sitaki.
Eh.
Juu sasa unaona huu brother yangu mkubwa naye ameanza kunilaumu mimi. Sasa itabidi tena familia nayo tumeanza kutengeneza.
Unajua kwa nini lazima ikuwe kwa kamera? Kwa sababu kuna wale wanafuatilia hiyo maneno na lazima tu wajue ukweli. Sasa lazima tu ikuwe tu kwa kamera, hata kama atafanya behind the camera, lakini baadaye atakuja aweke kwa kamera, sio mbaya, lakini lazima tujue ukweli ni maneno iko. Maneno ulikuwa hadi Malindi, mimi niko huku Malindi na niliona Dangulo aking'ang'ana na huyu mama sana Malindi, wakamfunga, sijui laitoka aje. Unaona kitu kama ameua mtoto live on camera, nikimuona tu hivi. So kama sio wewe ni sawa, lakini mimi najua mnafanana. Sasa we mama yako ndio atatuambia ukweli, ama namna gani?
Mimi sina shida na hiyo yote. Mimi hata mimi mwenyewe najua nilikuwa nimekuja kutafuta ukweli.
Sasa wewe una hakika sio wewe huyo?
Sasa ni mimi huyo, alafu mimi huyo nijilete kwao kweli, alafu mimi huyo nikubali nikae nimefungiwa mahali penye wamenifungia kwa nyumba na mattress tupu.
Eh.
Mimi kama vile unaniambia mimi nataka tu unisaidie nitoe huku. Mimi sitaki
The thing is utatoka, lakini lazima tukujua ukweli. Ndio maana nimwambia Dan, nataka nilikuwa napiga Dangulo ili nimwambie asikuue ala asikufanyie lolote. Lazima tujue ukweli iko wapi. Kama sio wewe ni sawa, kama ni wewe watamalizana na wewe.
Si basi waambie hata wanikubalishe nioge na wanitafutie
Hebu nipe Dangulo.
wanifungie mimi na brother yangu, sitakataa mimi hata nikalia huku.
Mbona brother yangu anasema hataki mama yako? Wapi Dangulo?
Hapa.
Dangulo. Mimi nimependa kazi unafanya na nimeshukuru sana. Sasa wewe fanya hivi, unajua ya mambo lazima ufanye tu uchunguzi polepole, yaani ujue ukweli. Kitu mnaweza fanya kama najadai kuoga, unajua huyu ni mwanamke, mnaweza tafutia maji aoge tu hapo mali yuko. Unaona kitu kama hiyo. So kitu mfanye uchunguzi zaidi. Mimi ningekuwa na uwezo ningekuja huko juu bado niko kazi, sijapata ile kazi ya serikali lazima upate off. So kitu mnaweza fanya ya pili, hakikisha mmeona mama ya huyo msichana. Mama yake ndiye atatuambia ukweli zaidi, manake huyo kama ni yeye itabidi umalizana na yeye, lakini sasa usifanye hivyo hadi uone mama yake ndiye atakwambia ukweli. Sawa sawa?
Kitu nataka nishughulikie.
Yeah, wewe shughulika, unafanya kazi safi kabisa bwana. Unafanya kazi safi, mimi nitakusurprise hapo one day soon. Wewe fanya tu kazi safi, msimuue, hata msimpige. Fanya tu uchunguzi polepole, manake saa zingine people wanga wanafanana. Unaweza pata wanakuwa twins, yule maybe aliuzwa ama mtu alimuiba, yeye akakaa kula hana wazazi, sasa hata hajui mama yake ako wapi. Sasa fanyeni uchunguzi polepole. Hiyo nilikuwa naomba hivyo please. Yeah, tafadhali. So mimi nitakupigia kesho, lakini alikuwa anajaribu kusema usifanye online, lakini lazima ufanye hiyo kitu online, watu wajue kitu gani inaendelea. Sasa kama mnaenda kwa mama yake, make sure tuone kitu ambayo inaendelea. Tunaweza hata kuja.
Ni lazima
Yeah, tafadhali, tafadhali Dangulo, tafadhali. Ah, asante sana. Ah.